Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hapo siku ya jana tumetoka kuishuhudia michezo miwili ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025 pale nchini Morocco, ambapo michezo hii ilikuwa ni michezo miwili, michezo ya kundi H, ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa timu ya taifa ya Tanzania walikuwa ugenini pale katika taifa la DR Congo wakicheza dhidi ya Ethiopia, ambapo Tanzania wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Tanzania yakifungwa na Faisal Salum sambamba na Simon Epigod Msuva. Mechi nyingine ambayo ilifuatia katika kundi hilo H ni Guinea, ambapo Guinea walikuwa nchini kwao wakicheza dhidi ya taifa la DR Congo na Guinea wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo kwa sasa ngoja tukautazame msimamo wa kundi H jinsi ambavyo unaakisi, na je, kipi kifanyike kuelekea katika mchezo ujao wa Tanzania dhidi ya Guinea ili waweze kuqualify ama kufuzu kwenda AFCON pale nchini Morocco. Sasa fahamu msimamo ulivyo wa kundi H unaonyesha klabu ambayo inaongoza kwa sasa ni DR Congo, ambapo DR Congo wamecheza michezo mitano wakitoa sare mchezo, wakipoteza mchezo mmoja, wakifunga magoli 6 huku wao wakiruhusu bao moja, wakiwa na alama 12 na kuongoza kundi hili H. Kwa hiyo tunaona tayari DR Congo wao wamesha qualify ama kufuzu, kwa sababu ukiangalia pointi walizokuwa nazo mpaka sasa ni klabu moja tu pekee ambayo inaweza ikazikutia, ambapo ni Guinea, lakini tunaona DR Congo ndio hivyo kwa sasa ni vinara katika kundi hili H. Lakini katika nafasi ya pili ni Guinea, ambapo Guinea wamecheza michezo mitano wakishinda michezo mitatu na kupoteza michezo miwili. Guinea wamefunga magoli 9 huku wao wakiruhusu magoli 4, yani kwa maana kwamba Guinea ndio taifa ambalo limefunga mabao mengi kuliko taifa lolote katika hili kundi H. Na tunaona kwa upande mwingine wana alama 9 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi hili H. Lakini katika nafasi ya tatu yupo Tanzania ambaye amecheza mechi 5 akishinda michezo miwili, akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Tanzania wamefunga magoli 4 huku wao wakiruhusu mabao 4 wakiwa na alama 7 katika nafasi ya saba, katika nafasi ya tatu ya msimamo wa hili kundi H. Lakini katika nafasi ya nne yuko Ethiopia ambaye amecheza mechi 5 na kuambulia sare mchezo mmoja na kupoteza michezo minne. Ethiopia amefunga bao moja huku yeye akiruhusu mabao 11 wakiwa na alama 1 katika nafasi ya nne ya msimamo wa hili kundi H. Kwa hiyo tunaona Ethiopia wao tayari wameshajiengua ama wameshatolewa katika kampeni ya kutafuta nafasi ya kwenda AFCON. Kwa hiyo tunaona msimamo Tanzania tupo katika nafasi ya tatu. Sasa fahamu mechi inayofuatia Tanzania, mechi ya mwisho ili kundi H inatarajiwa kuchezwa tarehe 19 mwezi wa 11 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Tanzania atakuwa akicheza dhidi ya taifa la Guinea. Kwa hiyo tunaona Tanzania anakwenda kukutana na Guinea ambayo ipo katika nafasi ya pili katika mchezo wa mwisho. Na kumbuka kila kundi zinapita timu mbili. Kwa hiyo ili Tanzania aweze kufuzu kwenda kushiriki AFCON pale nchini Morocco kwa mwaka 2025, basi anatakiwa kumfunga Guinea ili afikishe alama 10, ambapo alama hizi 10 moja kwa moja zitaifanya Tanzania kuqualify ama kufuzu kwenda kushiriki AFCON pale nchini Morocco. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezo unaokuja wa Tanzania utakuwa ni mchezo wa kufa na kupona, kwa sababu wanahitaji kupata matokeo ili kuweza kuqualify ama kufuzu hatua inayofuatia michuano hii mikubwa ya AFCON. Nini maoni, nini mtazamo, nini kifanyike kuelekea katika mchezo wa Tanzania dhidi ya Guinea hiyo Novemba 19? Kwa upande wako wewe unashauri vipi, kifanyike kipi ili Tanzania iweze kuibuka na ushindi? Shuka katika comment hapo, katoe maoni yako.